Soma katika jina la Yesu. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu kwa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawakumuita Mungu? Hapo waliingiwa na hofu pasipokuwa na hofu. Maana Mungu ameitawanya mifupa yake, aliyekuhusuru umewatia aibu. Kwa sababu Mungu amewadharau. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni. Mungu awarudiapo wafungwa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Maisha ya mwanadamu au Mkristo, nilikwambia hata jana, ni ngumi. Maombi yako ya aina mbili: maombi ya kurusha ngumi, alafu kuna maombi ya kukinga. Nikwambia Bwana Yesu alitufundisha maombi ya kukinga. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hayo kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 unayafanya chumbani kwako, au unayafanya umekuja hakuna watu, unapiga magoti kwenye kona. Hayo kwa Mkristo ni saa moja. Mtu ambaye anaishi maisha hayo siku zote, maombi ya saa moja sio mwenzako. Kitabu cha Zaburi kinasema hakuna amtafutaye Mungu hata mmoja. Natamani ujenge mzuri, sijajua kwa nini upendi. Natamani kuambukiza uelewe ninachokisema. Mambo mengi ya maisha ya mwanadamu, ili Mungu aweze kuwa na wewe, lazima una maombi ya kujilinda. Hilo la kwanza. Aina ya pili ya maombi ni haya tunaokuja sasa, yanaitwa maombi ya kupiga katika jina la Yesu. Timu ya mpira ikiamua kucheza, wakasema wote wakae golini walinde mpira, watashinda? Wangapi wanajua mpira? Bwana Yesu asifiwe. Watashinda? Yaani wakasema leo tunacheza timu mbili, nyinyi tuna si goli letu, hamna mtu kupita hapa. Defense yote ikakaa pale, alafu kule washambulie. Watashinda mpira? Forget about it. Kwa Wakristo wengi wana maombi ya kulinda goli, lakini hawana maombi ya kupiga. Lakini kuna wengine wana maombi ya kupiga, hawana maombi ya kulinda goli. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja nilienda kumwombea mama mmoja alikuwa anakufa, anatapika damu, damu kabisa inatoka kavu, saa 8 usiku. Karabosha koria, piga vita vikali, pambana. Baada ya masaa mawili yule mama akaanza kupumua, alikuwa ameshapoteza pumzi. Kutoka pale akaacha kutapika, kukohoa, anakohoa, kohoa, anatoa damu, akaacha kukohoa. Baada ya kama siku 3-4 mzima kabisa mpaka leo. Juzi nimeenda Dar es Salaam, nimekuta amefanya makubwa kwenye kanisa ambalo anamwabudu Mungu huko, lakini Mungu alimbadilisha. Yalikuwa maombi ya vita, lakini kesho yake sasa mimi baada ya siku 3 nilikuwa naendesha gari yangu, nipiga mzinga moja ikusikia, kwa sababu nilikuwa sina maombi ya kujikinga. Nilikuwa na muda mwingi wa kila saa katika jina la Yesu, katika sasa sikukinga uso wangu. Kwa hiyo jamaa alipokuja alinipiga moja ya ngumi sita, ikabidi nilale chini. Kwa Ukristo ni namna unakwenda maombi ya kupigana vita. Kwa Daudi anasemaje? Sikiza kwa makini ile 53. Anasema hivi, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Ukiona mtu anashindwa kuwa na muda wa kupiga magoti na Mungu kwenye magoti, kuongea na Mungu wake, pamoja na kuwa tunamuona hapa, anaamini moyoni mwake, unajua mambo tunafanya tu kwa sababu ya ndio utaratibu wa kanisa letu.
Lakini natamani usiwe mtu wa aina hiyo. Natamani uwe ni mtu ambaye umeamua. Mimi mfano umetoka hapa, naomba nikwambie tu kweli, kabla sijaingia hapa, tangu saa 10 niko kwenye magoti. Baba yetu uliye mbinguni, naomba kwa ajili ya neema yako ikatukuzwe. Simtaji shetani sehemu yoyote, kwa sababu shetani haruhusiwi kuingia kwenye kikao changu mimi na Baba. Anatafuta nini? Ila nikija hapa kwenye maombi ya moto sasa, ambayo ni ya muhimu pia, tunapambana vizuri, tunampiga za uso. Natamani ujifunze kwa sababu mambo ya kiroho yako. Kwa mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi, anasema mpumbavu anasema moyoni mwake, anasema Mungu akachungulia mbinguni, ule mstari wa pili. Anasema kutoka mbinguni Mungu akaangalia, hivi nani angalau amepiga magoti ananiomba? Nakuta watu wana mambo yao. Lakini kitu cha ajabu sana ule mstari wa 4. Kumbe kuna watu wanakula watu kama mkate. Sasa whether uamini au unaamini, nenda kaulize wachawi. Wengine tunajua mambo mengi kwa sababu ya shuhuda mbalimbali za watu wa Mungu. Wachawi wanakula watu. Unakumbuka leo tulikwenda kula mtoto wake. Kesho tumeenda kufanya. Ndio maana watoto wengi wa wachawi kama watakuja kufanikiwa, Yesu hajarudi. Kwa sababu mchawi asingependa kuwaangusha watu wake wa kilinge. Unajua kilinge? Hakuna mchawi anafanya kazi peke yake. Wachawi wana mikutano. Na kwa sababu wana mikutano, kuna wakati wanafanya maamuzi magumu. Leo tutakula mtoto wa yule. Ubishi. Wanakula kama maji, kama mkate. Sasa kama huyo mtoto naye hajajipanga vizuri, unashangaa kimuujiza muujiza tu hayupo. Lakini sikiliza kwa makini, kula sio lazima kwamba mtu afe. Wanaweza kuamua kunyofua tu ubongo, likawa zezeta tulipo tu. Linakwenda, ndio anaishi, ndio ana miguu, ana mikono, lakini hamna kitu. Kwa sababu hakuna dhambi mbaya duniani kama uchawi. Anasema watu wao wanakula watu wangu kama mkate. Maandiko yanasema mstari wa 6, kama anatamani, Mungu anatamani kama ungemjua yeye. Yaani anakutamani, ungependa kwenda naye kumtafuta yeye. Anasema ungeishi katika kufanikiwa, ungeishi katika amani, ungeishi katika furaha. Mema ya nchi angekufuata wewe. Mambo magumu anapopigana na wewe, Mungu angewaangusha chini. Lakini ni pale tu utakapoijua siri, na siri yenyewe kwa na Mungu anaumba mbingu na nchi. Kwa leo ninaomba uinue sauti yako, mwambie Baba, ninakutukuza. Ndio maana tunapoenda kwenye maombi, kwenye Zaburi, huwa tumusishi shetani. Shetani shindwa, roho mbaya shindwa. Unalia nini wewe? Yaani kwa nini unaamka asubuhi unamtafuta shetani? Jamani, la ovyo sana hilo. Haya ni maombi ambayo unaomba wewe na Mungu. Nakushukuru, umeumba mbingu na nchi, nisaidie, asante. Ndio maana tunasoma Zaburi. Maombi ya vita ni baadaye, sio hapa. Hapa ni kwa ajili tu wewe na baba yako. Wewe umekaa na baba yako sebuleni. Baba, wale watu kwa jina la Yesu, ele. Why? Haya ni maombi kesi ya baba na mtoto ya kumshukuru Mungu, kumuinua na kumwadhimisha, kumtukuza. Ndio maana tunakuwa na sehemu ya kwanza kusoma Zaburi. Yale ya vita tutakuja kuyafanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufahamu huo, ninaomba tuimbe pamoja wimbo namba 58, beti ya kwanza na ya pili, alafu tukamshukuru Mungu pamoja katika jina la Yesu.
Kwako nitajificha.
Maji hayo na damu yaliyotoka humu
Unisafi na dhambi,
Sana. Neema na rehema zako zimekuwa pamoja nami, na hata asubuhi ya leo ukanishika kwa mkono. Asante kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo na rehema zako nyingi ambazo kila ninapoitwa asubuhi Bwana zimekuwa mpya juu ya maisha yangu. Ni neema hizo Bwana zimenishika kwa mkono wenye nguvu, na leo Baba nimekuja nyumbani mwako kukuabudu wewe. Asante kwa kibali, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa uponyaji, asante kwa wokovu. Wewe ni Baba, utabaki kuwa Baba. Asante kwa jeshi kubwa la malaika ambalo limekuwa pamoja nasi usiku wote wa jana. Damu kuu ya Yesu Kristo ambayo Bwana imetuongoza na kutupa kibali. Niseme nini Bwana, bali ninakushukuru. Nieleze nini Mfalme wa wafalme, bali ninakuabudu. Niseme nini Mtakatifu Mungu wa Israeli, bali ninakushukuru. Kwa sababu wema na huruma na fadhili zako Baba juu ya maisha yangu ni mpya kila asubuhi, ni mpya kila napoamka na kuiona siku nyingine. Rabo sekorienda raboshe mekerebazion robosha mika rabosa korienda rabosa korienda rabo rabo sekorienda raboshe korienda raba rima zekorienda rebashe ragoba karienda rabosa makorienda rabose. Baba, asante kwa ajili ya neema hii kubwa ya asubuhi leo. Ninakutukuza Mungu wangu. Kama ungekuwa wewe Bwana ukumbuki wema wako, leo tungekimbilia wapi? Lakini umetupa kibali, ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu, ongea nasi Bwana, nena nasi Bwana, tamka kitu Bwana kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu. Na ndipo tunakabidhi Baba siku ya leo, Roho Mtakatifu atamia mahali hapa, tufundishe, tuhekimishe, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo na somo kidogo la watu wazima. Najua kuna masomo ya watoto, alafu kuna chakula kigumu ambacho wanaweza kula tu watu wazima. Wangapi watu wazima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla tujaenda kwenye somo, napenda tuimbe kidogo tenzi za Bwana, na tutaimba wimbo wa nchi nzuri ya metameta. Hapa tujitahidi wale waimbaji ambao Mungu amewapa neema ya kujua kuimba vizuri, tuimbe kwa kumaanisha. Msipotuongoza nyie au mkawa nyie wazembe, ni sasa na mchungaji amesimama hapa.
Natamani kila mtu asimame nafasi yake, tusaidieni kutulidi ili tuwe tunakwenda vizuri sana. Twende kwa uzuri wa utakatifu. Kuna kuimba kwa ubaya wa utakatifu, alafu kuna kuimba kwa uzuri wa utakatifu. Nchi nzuri yametendeka. Inakutia moyo kuamka tena asubuhi mapema. Nikwambia uombe usiku saa 1 wala huoni tatizo. Nikwambia kamtafute Mungu wala nenda kafunge wala sio issue, kwa sababu najua kuna siku tutakutana na yule Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Tutakaa naye milele huko. Sasa sio somo la asubuhi ya leo, lakini nyimbo kama hizo zinakutia moyo kwamba safari hii kuna siku ina mwisho. Haleluya. Asubuhi ya leo somo ambalo nataka kufundisha kidogo ni la watu wenye msuli, linaitwa kuangamiza uovu. Kuangamiza uovu. Uovu ni kitu gani? Uovu, kuna dhambi. Dhambi ni kitu ambacho kinaweza kutokea mtu ametenda. Mfano, mathalan, mtu anaweza kutenda dhambi ya uzinzi, au mtu akatenda dhambi ya uongo, au akatenda dhambi ya wizi. Moyo wake ukamhukumu, akasema da, sirudii dhambi tena, akaacha. Lakini mtu akatenda dhambi hiyo, alafu baada ya siku 3 4 mwezi amerudia dhambi hiyo hiyo. Kama ni muongo, ni muongo ndo anaongeza mara mbili, anakoleza na chumvi. Kama ni mzinzi, ndo anafanya uzinzi original, na mwaka mzima maisha yake ndio hayo hayo, ameshaamua kuwa muovu. Na uzuri au ubaya wa dhambi, ukiizoea sana haiwezi kukuokoa, itakumaliza. Kwa hiyo dhambi ambayo imefanyika kwa muda mrefu bila kutubiwa inaitwa uovu, kwa sababu imefika tu imeota sumu. Lakini kuna baba wa uovu ambaye anaitwa Shetani. Kwa anaposema Mungu tusamehe sisi na maovu yetu, mara nyingi dhambi huwa inafanywa na watu kwa wazazi. Kwa mfano, ukiwa umezaliwa familia ya wazinzi, walifanya mambo ambayo ni ya aibu, mengine mpaka unaogopa, na mwingine labda ukafanya mambo ya aibu, lakini baadaye Yesu akakuokoa. Kwa hiyo unatubu kwa ajili ya uovu. Uovu ni kitu cha muda mrefu, pattern ya muda mrefu. Uovu sio siku moja. Ile dhambi iliyoota mizizi. Kuna familia za wachawi, mama ni mchawi, baba ni mchawi, kwa lazima yale mambo yanaathiri familia. Imeshakula damu ya watu na nyie, kwa sababu wachawi hawana aibu. Kwenye chakula wanaweza kutia mpaka mkono wa mtu, hawana hofu. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo ambayo umeyafanya sio wenyewe, lakini la upande wa kwanza. Upande wa pili, maana ya uovu ni maadhimio ya ufalme wa giza kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu fulani. Narudia tena, maazimio ya ufalme wa giza kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu fulani. Kuna watu wanapigwa na uovu wa magonjwa toka amezaliwa, yeye ni ugonjwa wa tumbo, ni tumbo tumbo. Amekwenda hospitali zote, zimepigwa x-ray zote unazoweza kuzijua duniani. Sehemu ya tumbo kuna uovu umetengenezwa. Kuna wengine uovu ambao umekamata maisha yao ya kuzimu ni kwamba ufalme wa giza umeamua kuwekeza katika kukosa watoto. Hata afanyeje, ule uovu unasema hatuachii. Nimekwambia nilienda kumwombea mama ambaye alikuwa anakufa, na nilipokuwa namuomba kulikuwa na fimbo ya uovu imekamata kifua chake, kwa sababu sio kwamba hana uwezo. Ameenda hospitali na wamemwambia mama, wewe miezi 6 ijayo just forget about maisha yako, anza kukumbuka tu, kumbuka Yesu anarudi na Yesu asifiwe. Hakuna kingine zaidi ya hicho, kwa sababu uovu umekamata kwenye sehemu ya kifua chake na uovu umesema hatumwachii. Sasa ukiniambia kwamba kwa nini uovu haumwachii mtu, mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba moja ya operation kubwa sana za adui katika ulimwengu wa roho ni kufanya kitu kimoja kinaitwa uovu. Sasa leo mimi sijui, kila mtu ana uovu ambao katika familia yao. Sisi katika familia yetu tulikuwa na uovu wa kufa kabla ya wakati. Baba yangu alikufa chini ya miaka 50 na ndugu zake wote walikuwa 12. Lakini tukasema hapana, uovu huo tunaenda kuufuta kwa jina la Yesu. Na nimevuka 50 naendelea mbele. Haleluya. Katika familia Tumekuwa na uovu wa kutoka damu. Si toka unazaliwa mdogo na miezi mitatu minne lazima utoke damu puani. Kwa tumekuwa damu kitu cha kawaida. Unaweza kukaa tu ghafla ukashangaa zinatoka. Tukafika tu tukasema no, yatosha. Hatuwezi kukubali. Tunavunja uovu. Si hatuna mikataba na shetani. Lakini katika familia hakuna mtu aliye kuendesha gari chini ya miaka 50, 40 sorry. Tukasema kwa nini tuwe maskini namna hiyo? Huu ni uovu. Sasa unatakiwa kwanza utambue kuna uovu gani ndani, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Kuna familia hakuna marufuku watoto kwenda chuo. Wengine kusoma hata sekondari tu ni shughuli. Akifika form 2 atashangaa tu maruerue ndio imetoka hiyo. Uovu umekamata. Kuna familia hawezi kuwa kanisani akatulia, hata kama ataenda kanisani, itakuwa jitu la kurukaruka lipo tu. Lipo lipo, akili yake inafanya mazuruzuru mazuruzuru tu. Hamna kitu. Kwa sababu tayari kuna uovu umekamata maisha yao. Kuna watu wana uovu wa miguu. Baba alikuwa na ugonjwa wa miguu, gout. Babu alikuwa na ugonjwa wa gout. Watoto nao ni hivyo hivyo. Anywe hata pombe bado miguu inamuuma, inavimba, inafanya nini? Kuna kitu kinaitwa uovu. Uovu ni ngome au kilinge, sijui unajua maana ya kilinge, cha wachawi au washirikina ambao kwa muda mrefu wameingia mikataba na familia fulani kwa ajili ya mambo fulani kuweza kutokea kwenye ile familia. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari Yohana wa kwanza 3:18 maandiko yanasema, Yohana wa kwanza 3:18, kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa, au mwana wa Adamu alidhihirishwa ili apate kuziharibu kazi ya shetani. Lakini kitabu cha Mathayo 10:10 na cha Yohana 10:10 anasema adui aji ila achinje, kuharibu na kuua. Lakini mimi nimekuja wawe na nini? Uzima, tena wawe nao tele. Kwa leo kama kuna uovu unaujua kwenye familia yako, tunaumaliza. Haiwezekani ukawa na familia wagonjwa kila siku. Haiwezekani ukawa na familia ambao wanakurudisha dhambi kila siku. Haiwezekani ukawa na enjoy dhambi ambao unajisikia maumivu ndani yako. No, huo ni uovu. Lazima uvunje. Tusimame. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninasogea mbele zako, ninatubu kwa ajili ya uovu wangu binafsi, kwa ajili ya uovu wa baba yangu, kwa ajili ya uovu wa nyumba baba yangu, kwa ajili ya uovu wa nyumba mama yangu. E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, ukaiponye maisha yangu, ukaponye kizazi changu katika jina la Yesu. Baba, naomba rehema, nitakase na kunisafisha. Yesu, nishike mkono, nisaidie Bwana, nikaweze kushinda katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo mto Jordan uliweza kukauka mbele ya wana wa Israeli, asubuhi ya leo kila mto wa uovu, wa magonjwa, wa maradhi, wa changamoto za maisha ambao unaathiri maisha yangu leo, kwa jina la Yesu ninaamuru kauka, kauka amu ya dhambi, kauka roho ya kunirudisha nyuma, kauka chochote kinachofanya nifanye mambo ya aibu, kauka kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Bwana Yesu uliukausha mti, ninaomba asubuhi ya leo kila mti wa uovu, magonjwa, maradhi, matatizo ambao unakula maisha yangu leo, kwa jina la Yesu ninakausha mzizi wa dhambi, ninakausha mzizi wa matatizo, ninakausha mzizi wa maskini, nakausha mzizi wa mapambano katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo malaika wakang'oe kila mzizi wa uovu katikati ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kama ambavyo ukuta wa Yeriko ulianguka chini Mbele ya Bwana asubuhi ya leo ninaamuru kila ukuta wa uovu ambao umezingira maisha yangu kinyume cha mafanikio yangu, anguka leo katika jina la Yesu.
Mbele ya Bwana asubuhi ya leo ninaamuru kila ukuta huo ambao umezingira maisha yangu kinyume cha mafanikio yangu, anguka leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila kizuizi cha mafanikio katika maisha yangu ninakivunja katika malango yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila kizuizi cha mafanikio katika maisha yangu ninakivunja katika malango yako jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninaamuru nguvu zozote ambazo zinazuia nisiende mbele kimaisha, nibaki pale pale nilipo, ninakata nguvu hizo, ninaharibu kazi zake katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninaamuru nguvu zote ambazo zinazuia nisiende mbele kimaisha, nibaki pale pale nilipo, ninakata ninaharibu kazi katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nainua mikono juu, nipe macho na masikio ya kuona fursa katika maisha yangu, nipe macho na masikio ya kuona fursa katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nainua mikono juu, nipe macho na masikio ya kuona katika maisha yangu, nipe macho na masikio ya kuona katika maisha yangu kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, najua wewe ndio unayemfundisha simba, unayemfundisha mwana simba pamoja na yule ndege tai namna ya kuwinda na kufanikiwa katika mikono na kucha zao.
Baba, najua wewe ndio unayemfundisha mwana pamoja na yule ndege tai namna ya na kufanikiwa katika mikono na kucha zao.
Ninaomba nifundishe kufanikiwa.
Ninaomba
Naomba nikawe simba kinyume cha waovu wote wanaonizunguka.
naomba nikawe kinyume cha wanaonizunguka, naomba nikawe
Naomba nikawe simba kinyume na kazi za shetani katika familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kazi jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba, nifanye kuwa simba mbele za wanadamu, nifanye kuwa tai katika kazi ninazofanya.
Baba, nifanye kuwa mbele za wanadamu, nifanye tai katika kazi ninazofanya.
E Bwana, nipe macho ya tai, ondoa ujinga.
Ee Bwana, nipe macho ya tai, ondoa sitaki kuwa sitaki kuwa nataka nione mambo.
Sitaki kuwa kuku, sitaki kuwa kuku, nataka nione mambo kwa mbali. Nipe macho ya kuona, fungua akili zangu katika jina la Yesu.
Nipe macho ya kuona, fungua akili zangu katika jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, kila mbegu ya uovu ambayo imepandwa ndani yangu, magonjwa ambayo yanatokea kila mwezi, magonjwa yanatokea kila wakati, na najua msimu wangu umefika.
Ee Bwana, naomba asubuhi ya leo kila mbegu ya uovu ambayo imepandwa ndani yangu, magonjwa ambayo yanatokea kila mwezi, magonjwa yanatokea msimu wangu leo jina la Yesu ninavunja na maradhi
Leo kwa jina la Yesu ninavunja mikataba na magonjwa yote na maradhi yote na maumivu yote. Toka, achia akili zangu, achia damu yangu, achia roho yangu, achia mifupa yangu, achia mwili wangu.
toka, achia damu, achia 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 mwili wangu, sitaki magonjwa katika jina la Yesu.
Sitaki magonjwa katika jina la Yesu. Enda kumwomba Mungu. Wewe unajua kuna uovu gani katika familia yako? Unajua kuna uovu gani katika maisha yako? Kataa asubuhi ya leo. Unajua tabia fulani ya baba yako nao unayo, amua kuipinga leo, mwambie mimi sikubali, ninaikataa katika jina la Yesu.
Kila ninaikataa ninaikataa
Unajua kuna tabia mama yako, kataa asubuhi ya leo.
kila
Iambie tabia mimi sikutaki.
katika
Rekabasinderaboshi mekerabasindoroboshi ikarabosi karandarabosa mekariandarabosha rebeza koriandarabasha mekariandarabosa koriandaba mekariandarabosa.
jina kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu nakukataa ninaharibu ninateketeza kwa damu ya Yesu.
Out! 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 Kariandarabosa mekariandarabosha mokariandarabasiandarabosa rakobakasiandarabosha rekoriandarabosa kantirobosa koriandaraba mekoriandarabashundarabosa.
Katika natakasa kwa maji, katika mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, ugonjwa ambao umekamata tumbo langu, umekamata miguu yangu, mimi sio sehemu yako.
magonjwa yote yako ninaita
Haya, toka, toka, achia maisha yangu, ng'oka kwenye mizizi yako.
kwa jina la Yesu, hauna mamlaka
Mimi sio sehemu yako, mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana.
kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, ninaharibu
Ninakukataa utendaji wako, ng'oka, sirudi tena hapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu maisha yangu nanyenyekea mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu,
Baba, ninakushukuru, asante, unastahili wewe Bwana. Pokea sifa na shukrani.
kwa jina la Yesu, ninateketeza
Nani kama wewe Bwana? Katika jina la Yesu, amen.
kwa jina la Yesu.
Ombea kwa ajili ya taifa la Tanzania, ombea pia kwa ajili ya washirika mahali hapa. Mungu aondoe uovu katikati yao. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Jina la Yesu. Baba,
Tunainua taifa hili mikononi mwako.
mbele zako Bwana, mbele zako
E Bwana, ingilia kati. Tunaomba amani kwa ajili ya taifa hili.
Bwana,
Tunaomba amani kwa ajili ya nchi hii Bwana.
Bwana, tunaomba
Baba, tuepushe na kumwaga damu, tuepushe na vita vya watu.
tendeka, Bwana, tunajua
Iponye taifa hili Baba, ili tukafanye makusudi na mapenzi yako.
Tunaomba Bwana Jehova, achilia uweza wako, achilia mamlaka yako katika nchi yetu ya Tanzania.
Ukaiponye nchi hii Baba, ili tukatimilize lile ambalo ni kusudi lako Bwana.
Amani yako ikatawale Bwana, ikae yako ikatawale, na kila maovu yote yakatendeka.
Ikumbuke nchi hii Bwana, ukaiponye na kuirehemu.
Bwana, tunaomba achilia amani juu ya nchi yetu Bwana.
Damu yako Yesu ikapate kwenda kunena kwa ajili ya taifa hili Baba, ukatuhurumie katika jina la Yesu.
Tunaombea yatima, wajane, wafungwa magerezani Bwana, tunaweka mikononi mwako.
Kwa msaada wako tukafanya mambo makuu, kwa msaada wako tukafanya mambo makuu.
Tunaomba damu yako ikashuke ndani yao, ikawahurumie Bwana, ukawatetee kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yetu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yetu.
Tunaleta watoto yatima mikononi mwako Baba, tunaomba amani Jehova, ikatawale ndani yao, ikawasaidie Bwana.
Baba, ukalirehemu taifa hili. Tunaomba Bwana upigane vita, wewe ndio ukasimame kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Tunawaweka mikononi mwako, hata katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima Bwana, nenda Bwana ukasimame mwenyewe, tunawakabidhi katika jina la Yesu.
Tunaomba amani, amani, ili watu wakakuabudu kwa uhuru na wakaweze kutenda kwa Mungu makusudi yako.
Amani yako ikatende mema hata huko hospitalini Bwana, tunaweka mikononi mwako Jehova, ukawaguse kwa damu yako.
Tunaombea Bwana katika jina la Yesu washirika wa mahali hapa, kila mtu ambaye Bwana umemleta kuwa katika madhabahu hii, tunaomba rehema zako zikae pamoja nao, ukaondoe uovu wa kila namna katika maisha yao, uwape kibali cha kujua sana wewe na kuijua kweli yako.
Nenda Bwana ukawainue na ukawaponye kwa jina lako, achilia damu yako. Asante Baba achilia damu yako hata katika kanisa letu Bwana, tunaomba kanisa zetu Bwana, uwe tufungulie mamlaka yako.
Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante achilia damu yako,
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
tunahitaji kukuona wewe Bwana,
Asante asubuhi ya leo, asante kwa maana wewe ni mwema.
Asante Roho Mtakatifu, achilia baraka achilia neema tunaye achilia baraka
Tunapoianza siku hii, tunaomba uanze nasi pia umalize nasi katika jina la Yesu.
katika.
Amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Enendeni kwa amani ya Bwana. Mkono wa Bwana ukawe mbele yenu, akawalinde na kila uovu.